Ununio ni moja ya maeneo yaliyopo wilayani Kinondoni, Dar es Salaam, likiwa kaskazini mwa jiji, jirani na Bahari ya Hindi. Eneo hili lililo jirani na Mbezi Beach na Tegeta linajulikana kwa kuwa na fukwe nzuri na mandhari ya utulivu, likikua kwa kasi katika maendeleo ya miundombinu ya makazi. Ununio ikiwa moja ya mitaa katika kata ya Kunduchi ina wakazi 7,469 kwa mujibu wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Mwinyijuma Shehe. Hata hivyo, kama maeneo mengine ya pembezoni mwa jiji, Ununio bado lina maeneo ambayo hayajapimwa vizuri, huku kukiwa na nyumba zilizokamilika ujenzi lakini hazikaliwi na watu, zingine zikiwa hazijakamilika ujenzi. Waswahili husema uzuri na wa mkakasi ndani kipande cha mti. Ndani ya Ununio, eneo la kwa Wasomali linatia doa mandhari hii. Kwa Wasomali ni eneo linaloogofya hususani usiku, likiwa na simulizi za kusikitisha za matukio ya uhalifu na mauaji. Eneo hilo lina msitu wenye miti minene na vichaka, baadhi ya wahalifu wakilitumia kwa maficho yao. Msitu huu umepakana na makaburi na mashamba ya chumvi. Ndani ya msitu huu, kwa mujibu wa wananchi waliozungumza na Mwananchi, baadhi ya wahalifu hulitumia kutekeleza mauaji au kutupa miili ya watu waliouawa. Kwa mujibu wa wananchi, msitu huo unatumika kama magenge ya kihalifu kutoka maeneo mbalimbali nje ya Ununio. Ukubwa wa eneo la msitu la takriban kilomita 2 na umbali wake kutoka kwenye makazi ya watu ni moja ya sababu ya kuwa maficho ya wahalifu. Wakazi wa Ununio hupata huduma kutoka vituo vya polisi Tegeta, Mbweni na Kawe, ambavyo kwa mujibu wa wakazi vipo umbali wa zaidi ya kilomita 5. Februari 11, 2018, kiongozi wa Chadema Daniel John alitekwa na kisha aliuawa wakati wa kampeni za uchaguzi mdogo wa jimbo la Kinondoni. Mwili wake ulipatikana Februari 14 mwaka huo kwenye msitu wa Ununio. Msanii wa miondoko ya hip hop nchini Ibrahimu Musa maarufu kama Mkatoliki ama Roma Mkatoliki, Aprili 2017 baada ya kutekwa, alieleza alipelekwa Ununio. Mbali na matukio hayo, katika siku za hivi karibuni yameelezwa mengine ya aina hiyo kutokea. Kwa mujibu wa wakazi wa Ununio, wamewahi kuripoti matukio ya miili kupatikana katika msitu huo au karibu ya maeneo ya makaburi, hali iliyowafanya wengi waogope kukaribia eneo hilo hasa nyakati za usiku. Tukio la hivi karibuni ni la kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Ali Kibao aliyetekwa na watu wasiojulikana jioni ya Septemba 6, 2024 eneo la Kibo Complex Tegeta jijini Dar es Salaam, akiwa ndani ya basi la Tashrif akielekea nyumbani kwake mkoani Tanga. Mwili wa Kibao ulikutwa Ununio, Dar es Salaam na ulizikwa Jumatatu ya Septemba 9 mwaka huu katika kijiji cha Tarigube, kata ya Togoni, mkoani Tanga. Akizungumza na Mwananchi Septemba 10, 2024, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Ununio Mwinyijuma Shehe anasema katika kipindi cha hivi karibuni wameshaokota maiti 4 zikiwa zimetelekezwa na mwanamke mmoja na wanaume watatu. Namnukuu, kipindi cha miaka 4 nyuma tulikuwa tunaokota maiti 3 hadi 4 kwa wiki. Nilikuwa napigiwa simu na wananchi, mwenyekiti, kuna mtu huku amefariki. Tukifika eneo la tukio tunatoa taarifa kwa jeshi la polisi, wakifika wanachukua mwili, anasema mwenyekiti huyo, mwisho wa kunukuu. Anasema baadhi ziliokotwa zikisafirishwa na maji ya bahari zikiwa na watu waliokuwa wakiogelea au wavuvi. Shehe anasema matukio yanayoendelea yanawaogofya wananchi, hasa kama si wakazi wa Ununio kwa historia inayowekwa. Kwa mujibu wa Shehe, baadhi ya wakazi wa Mbweni inawalazimu kuzunguka Tegeta ili kufika makwao badala ya kupita eneo la Ununio. Wananchi wameeleza kuwa wakifanya mikutano ya mara kwa mara kati ya viongozi wa jamii na maofisa wa polisi wa Mbweni, Mbezi Beach na Tegeta kupanga mikakati ya kudhibiti uhalifu katika eneo hilo. Shehe anasema walikaa vikao ili atafutwe mmiliki wa eneo lenye msitu huo ambako pia kuna magofu ili aweze kulifanyia usafi. Namnukuu, si tu kutafutwa muhusika, lakini pia tumependekeza kuwepo kwa doria za mara kwa mara hasa usiku wa manane kwenye maeneo ya msitu huo na sehemu zingine zinazotajwa kuwa hatari. Hii itasaidia wahalifu kuogopa, anasema Shehe, mwisho wa kunukuu. Kwa mujibu wa mwenyekiti huo, anasema eneo hilo lililopo jirani na barabara linapaswa kuweka taa, na kwa mujibu wa Gervas Mkude ambaye ni mkazi wa eneo hilo, anasema kunahitajika ulinzi wa polisi kusaidia kulinda usalama wa eneo hilo, kwani ulinzi shirikishi ni ngumu kufanya kazi eneo hilo. Namnukuu, tunapoona magari yamesimama tunashindwa kuhoji kwa sababu hatujui unayemhoji ni nani, hivyo tunapita na mambo yetu, lakini polisi ana uwezo wa kuhoji na akapatiwa majibu, anasema Mkude, mwisho wa kunukuu. Anadai hata siku ambayo mwili wa Kibao ulipatikana kuna gari lilisimama eneo hilo na takriban dakika 45 na baada ya kuondoka ndipo ulipoonekana mwili huo. Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Saadi Mtambule anasema mazingira ya eneo la kwa Wasomali yanayolalamikiwa kwa sasa hawana utaratibu wa kubomoa nyumba zilizopo au kukata miti iliyopo. Namnukuu, jana Septemba 10 nilipita kukagua, kuna mikoko na miti ambayo si rahisi kuikata na hakuna msitu mkubwa wa kusema wahalifu wanakaa hapa ili usafi tutaendelea nao. Sio hapa tu, kwani kuna maeneo mengine pia kama Oysterbay, Mbezi Beach na hata Salasala kuna vichaka ambavyo tunatakiwa kuviondoa, anasema Mtambule ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Anasema ametoa maagizo kwa jeshi la polisi kuhakikisha ulinzi shirikishi unafanywa kazi ya hali ya juu kwa mujibu wa sheria. Ameagiza eneo ambako hakuna ulinzi shirikishi uanzishwe haraka na unakolegalega uimarishwe. Kwa wakazi wote wa wilaya ya Kinondoni, amesema kila mmoja ashiriki kwenye ulinzi shirikishi, ikiwa ni pamoja na kuteua vijana waliopata mafunzo ya mgambo na waliokaguliwa na jeshi la polisi. Anasema endapo mhalifu hawezi kwenda katika eneo hilo kama ulinzi umeimarishwa. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro anasema katika eneo la kwa Wasomali, wahusika wanaomiliki eneo hilo wanatakiwa kufanya usafi wa mazingira kwa kuondoa miti iliyopo. Namnukuu, wahusika wa eneo hilo wanatakiwa kukata miti iliyopo kama kilichofanyika daraja la Salenda, na hatimaye sasa kuna usalama wa kutosha na kunatakiwa kuwepo taa, anasema Muliro, mwisho wa kunukuu. Muliro ametoa wito kwa wakazi wa Ununio wawe na ulinzi shirikishi, kwani hakuna mtu atakayewalindia eneo lao kama wao wenyewe hawajawa na ulinzi shirikishi. Amesema jeshi la polisi kwa sasa linaendelea kuimarisha ulinzi na kufanya intelijensia ya kuwakamata wahusika na kuliangalia kwa karibu eneo hilo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa mwendelezo wa stori hii.